Nimekwisha kuondoa magonjwa na maradhi ndani yenu. Sasa hivi naachilia neno la kinabii. Lile neno jiandae kulipokea. Kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza na kuanzia ule mstari wa kwanza. Na kuanzia mstari wa kwanza. Kama una Biblia fungua hapo, na kama ni Biblia yako yapigia maneno hayo mstari. Ni uzima ndani yako. Yapigia maneno hayo mstari alafu yawekee nyota. Nasikia kuachilia neno hili. Ni wiki ya kwanza katika mwaka 24 katika mwezi wa 6, ni wiki ya kwanza nasikia kuumba vitu kwa ajili ya maisha yako. Ningelikuwa nazungumza kwa watu walio hai, ningekuwa nasikia amina za kutosha, lakini naona kama mmegandishwa na umeme hivyo. Ningekuwa nasikia maneno ya Mungu yanasema,
hapo mwanzo kulikuwako neno,
hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote Kilichofanyika.
wala pasipo yeye, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake, ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima, ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru, yang'aa gizani, wala giza, halikuliweza.
ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza Mungu akubariki sana. Niombe utulivu kwa dakika chache nifafanue. Nisikilize watumishi wa Mungu. Mimi ni kuhani, lakini si tu kuhani, kuhani aliyeaminiwa. Kila wakati kilichoko kwenye moyo wangu ni kuona watu wanayaishi maisha yao. Yaani maisha yako uliyoandikiwa. Hii ndio kiu yangu. Maana yake nini? Kama umesoma shikiliwa, yani haina amani, mambo yameharibika. Kila mahali watu wanapiga kelele. Na mkitaka kujua ninapotoka kwenye media, inawezekana napoambia watu waandike message, nikikwambia mtu asimame hapa asome zile message, unaweza ukalia machozi. Kuna vitu vinasikitisha, mambo kinyume na matarajio. Mama mmoja akaniandikia akasema, baba, nimeolewa nina miezi 6, lakini nimefurahi miezi 2, miezi 4 sijaona furaha. Sikumbuki mara ya mwisho baba alirudi saa ngapi nyumbani. Alianza anarudi saa 6, ikaenda akaja saa 7, mwisho akawa anaingia saa 9. Lakini hivi naongea na wewe mtumishi wa Mungu, nina wiki sijamuona nyumbani. Lakini na watoto pia sina majibu kwa ajili ya watoto wangu. Sina pesa, sina chakula ndani ya nyumba. Just imagine unapigiwa simu ama unaandikiwa ujumbe kama wewe, unaweza ukajibuje? Mambo kinyume na matarajio, giza limetanda. Wewe unayetembea katika nuru, unafurahia familia, uweze ukajua hiyo. Maana unasema msiba anaujua mwenye nao. Giza limetanda, mama analia. Na mimi nikamjibu nikamwambia hayo ni majira ya giza, na nikamwambia kadiri giza linavyokuwa nene ndivyo kunakaribia kupambazuka. Nikamwambia iko nuru itang'aa gizani, yako matumaini mapya yatatokea. Kwamba nataka iko madhabahu imemshikilia. Nikamwambia nipo Baba miali ya moto, nitaisemesha hiyo madhabahu, na Mungu asikiaye kutoka kwenye kiti cha enzi atavunja madhabahu za makahaba walioshika mume wako, yamkini atarudi nyumbani. Unahitaji neno la tumaini ambalo linaitwa nuru wakati wa giza. Watu wakati wanakuambia haiwezekani, unahitaji ukutane na mtu aliyeaminiwa akwambie songa mbele, yako matumaini, maana neema ya Bwana ipo itusaidiaye. Nuru unahitaji, mambo kinyume na matarajio. Unaingiza fedha yako kwenye mtaji inapukutika. Unafanya biashara huoni matokeo, kila kitu kimestaka, hauoni furaha ya familia, mambo yamegoma, unatamani.
Kuwa na afya, lakini afya inakataa. Kila wakati unaitwa afya mgogoro. Wakati watu wanaweka matunda kwenye friji na juisi, wewe umejaza chupa za antibiotic, madawa. Hii ni dawa ya kansa, hii ni dawa ya kifua kikuu, hii ni dawa ya pressure, hii ni dawa ya miguu inawasha, hii ni dawa ya tumbo. Yaani mwili wako hata ukipumua hewa ni hewa ya antibiotic. Hilo linaitwa ni giza, lakini mwanaume aliangikwa kwenye mti ili azivunje kazi za Ibilisi, na kazi za Ibilisi ni giza, na hilo giza likiwa linang'aa, ikitokea nuru ya madhabahuni, hiyo nuru iking'aa, giza linaondoka. Aliyetasa anapokea watoto, aliye mgonjwa anaponywa, aliye masikini anainuliwa. Pokea kibali cha kwenda viwango vyako kila mahali. Hakuna anayesikia kuenjoy huko duniani, lakini hausikii kuenjoy. Watu wanacheka, wewe unauliza nitacheka nini? Watu wanavaa nguo wanayotaka, wewe unasema lini na mimi nitaingia kwenye duka nikainunue nguo ninayotaka. Watu wanaingia saluni, unahakikisha unawatazama. Mtu mmoja akasema unakula kwa macho, unakula kwa macho, nenda ufanikiwe. Unakula kwa macho, hauoni mbele, hauoni nyuma. Fanikiwa. Hizi ni pesa za Kitanzania. Inawezekana kuna namna ambavyo Mungu amegusa maisha yako. Vitu huwa haviendi, mambo yamegoma yaende, kila kitu kimestaka. Siku moja nikiwa mahali, adui amenipeleka, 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 amenilaza kwenye kitanda cha government. Niko mahali wanaita bima, nimelala, yalikuwa ni masaa ya saa 9. Ghafla saa 9 daktari akaja akaniambia Kanyambo, nikaitika. Aliponiita jina nikaitika, akaniambia haya ndiyo yatakayokuwa maisha yako. Aliponipima akakuta kuna vitu vinaendelea kwenye mwili wangu, zaidi ya vitu 5 kwenye mwili, akavitaja kupitia kipimo. Akaniambia Kanyambo, ninakupatia hii dawa, yatakuwa ni maisha yako. Hivi ndivyo ambavyo imetokea. Nami wakati anazungumza nikaliona ni giza limetanda na mhubiri Kristo aliangikwa pale kwenye mti, lakini kipimo kinasema una pressure, kipimo kinasema una sukari, kipimo kinasema una magonjwa zaidi ya 6. Kila ninapoyatazama magonjwa, nainua macho tena na utazama msalaba, namuuliza maswali Kristo, unasema wewe ni nuru, je, kwenye hili unaweza ukang'aa? Nami nikapata matumaini tena, nikarudi kwenye kilo zangu. Hapo nimeshuka, niko kilo 18 kuelekea 12. Yani naiona mauti imetanda. Daktari ananiambia hiyo ndio maisha yako. Wakati anasema hayo ndio maisha yako, ghafla nasikia neno la tumaini, unasema aliye dhaifu aseme ninazo nguvu. Nasikia kuinuka tena, naiona nuru kama inang'aa. Nikayapuuza maneno ya daktari, nikasema yuko mwaminifu anaitwa Neno, na hilo neno lilikaa kwetu likawa nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wakati natamka hayo maneno, nasikia CD4 zinapanda, nasikia viwango vinapanda, nasikia magonjwa yanakimbia, nasikia sukari inakimbia, nasikia pea. Nikamwambia nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Sharabakantoriandaraba rata sekentorobokuri. Nuru iking'aa, giza huwa linanyamaza kimya. Nazungumza habari ya nuru ambayo sio nuru ya TANESCO ambayo wanatupa kwa mwezi ama wanatupa asubuhi, jioni wanaondoa. Iking'aa ya mwanaume imeng'aa, wala hapana anayeweza kuizuia. Nami natamani ing'ae kwenye maisha yako. Waliosema umekwenda kufa waone unainuka tena. Waliosema umefilisika waone unainuka tena. Waliosema una kazi waone unakwenda viwango vingine. Na uona utukufu leo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Rata sakarabo. Kitu gani kinakuliza? Kuna nuru, kuna nuru, huwa kuna majira inang'aa.
Nikaona watu wanasema watu wakipata sukari wanakufa, na nikawachungulia waliopatwa, mwingine hana mguu, mwingine hana vidole, mwingine hana viungo. Nikatazama nikaona, nikagundua kumbe msalaba acha utudondoke, huwa unatengeneza historia. Na leo asubuhi natamani nione kitu kipya. Umeambiwa nini? Umeambiwa nini? Wanasemaje kwamba nini kimetokea? Wanasema hakuna ajira. Na wewe kila ukitazama CV zako unagundua Mama Samia hajatangaza ajira. Unaangalia afya yako unagundua specialist amesema ya kwamba huwezi kutoboa kwenye hili eneo. Kila wakati ukijitazama unaona ni marehemu mtarajiwa, unaona ni kama unataka kuandikiwa rufaa ya kwenda kaburini. Huwa kuna rufaa. Daktari akishapima anafika mwisho, anawaambia manesi, leteni toroli mpeleke huyu mtu mochwari, mwili umetengana na roho. Lakini ghafla wakati giza limetanda kwenye nyumba ya Martha na Mariam, wanaona mauti kwenye familia. Lazaro rafiki amelala, wala hawezi kuinuka tena. Madaktari wamesema twende tukazike, maana tayari amekufa. Wanalia Martha.